Mtazamaji wa Bongo5 TV, tunaye Sentano, kijana huyu na tulimuona kwenye project ya Chemical. I'm sorry, I'm sorry mama.
Sorry mama.
Sorry mama, project fulani ambayo ilikuwa ni kubwa sana, lakini pia kupitia wewe ndio project ambayo iliweza kukutambulisha.
Yeah.
Yeah, nataka tuwarudishe kidogo mashabiki kwenye ile chorus ambayo uliiua sana kwenye ile ngoma ili tu refer kulikotoka.
Kwake mwenzenu nimenasa bila ulimbo, acha nimfate, sijiwezi nimezama, nasema kwake mwenzenu nimenasa bila ulimbo, acha nimfate, sijiwezi nimezama. Yeah.
Okay. Chemical alikuamini sana au ilikuwaje connection yako na Chemical?
Actually ni aliniamini, lakini pia watu wasichokijua mpaka hiyo ngoma inatoka ni kwamba hiyo chorus nilitumiwa na meneja wake Chemical ambaye pia alikuwa meneja wangu, akawa ametaka kwenye hiyo project aimbe Vanessa Mdee. Sasa alivyonitumia tu alinitumia kwamba okay, andika chorus ambayo ataimba Vanessa. Kwa nikaandika chorus nikaifanyia ile demo. Baada ya kufanyia demo nilivyotuma, alivyotumiwa Vanessa, Vanessa akasema huyu aliyeimba hapa mpeni hii nafasi kwa sababu amefanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mkimpa hii nafasi itakuwa bora zaidi kuliko hata nikifanya mimi. Yeah. Kwa hiyo ukawa ndo mwanzo, nikapewa tu hiyo nafasi, akaniita bwana, sasa hii chorus bwana, naona kama atakuwa na mambo mengi, hebu njoo ingize wewe mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo nilienda pale nikaingiza. Actually nilikuja kuambiwa hilo kama baada ya miaka 3 kwamba Vanessa mwenyewe ndo alitaka uimbe. Yeah.
Ulijisikiaje?
Actually ni kitu kikubwa mpaka kesho kwenye maisha yangu.
Yeah.
Yeah.
So far tulijua safari ndio imeanza hapo. Tukajua kuna solo projects zitatoka binafsi za kwako wewe mwenyewe. Baadaye tukaja kimya tena. Nini kilitokea?
Actually kilichotokea ni kwamba unajua ukiwa chini ya management ni lazima wao ndo wana ratiba nzima ya wewe kuwa una release ngoma. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sana wao ratiba zao ilikuwa ni kwamba Chemical apushiwe kwanza afike mahali fulani alafu ndo nifuate mimi. Kwa hiyo kwa muda wote ambao tulisubiri hatukuwahi kuwa tumetoa project yoyote ya kwangu mpaka ambapo ilipofika wakati nikaamua bora tuvunje tu mkataba, kwa sababu ilifika wakati hata Chemical mwenyewe aka sign out kwenye hiyo label. Yeah. Kwa hiyo nafikiri ilichukua muda ku release na hatukuweza ku release, lakini ilikuwa ni ratiba za label yenyewe. Yeah.
Okay. So ile project ilikupeleka sehemu yoyote?
Kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwangu ilibaki kama kitambulisho kama hivi kwamba okay, mtu akisikia kitu fulani anajua ah, ya ndo yeye. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kikubwa mpaka kesho. Yeah.
So bila shaka sasa hivi umejipanga, kuna project nyingi zinakuja. Game umeiona game ikoje sasa?
Actually nina ngoma nyingi sana ndani, na hapa katikati nilijaribu kuachia ngoma kadhaa. Nimefanya ngoma na Country Boy na Mwana Central Zone inaitwa Niongezee. Nilikuja nikaachia ngoma inaitwa Story, nikaachia ngoma inaitwa Pekecha actually. Lakini pamoja na kufanya release zote hizo, kuna vitu baadhi ambavyo bado vina miss. Unajua, tumeshatoka kwenye ile level ya muziki kuwa kitu cha mtu mmoja mwenye kipaji. Ni bahati sana ufanikiwe kuchomoka kwa kutumia tu kipaji peke yake, kwa sababu tumeshafika kwenye ngazi ambayo sasa hivi muziki ni kama taasisi. Unahitaji kuwa na watu ambao wanafanya, wanajua lifestyle yako iendeje, unavaaje, unaishije, ratiba zako za studio. Yote kwa yote ninachomaanisha hapa ni kwenye level ya management. Ndio kitu pekee ambacho tunafanyia. Lakini kuhusu kazi, nina kazi nyingi sana na ambazo naweza nikasema ziko ndani ya wakati huu. Na zingine zimeshapita kwa sababu huwa na record almost kila wakati mara nyingi, lakini kufanya release kidogo unakuwa unaogopa kwa sababu kwenye kupush ukiwa peke yako inakuwa ngumu kidogo, yani ngumu sana umuone kila mtu hivi, lazima kuwe na mtu ambaye ana organize hivi vitu. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho nafikiri nakipambania sana kipatikane.
Okay. So sasa hivi ukoje? Game unaionaje sasa?
Game mimi naona sasa hivi iko wide open. Yani kwa sasa hivi ninavyoona kuna ugumu fulani ambao umepungua, kumekuwa kuna competition za watu, kuna watu ambao wanatoka at least kuliko kipindi cha nyuma hapa kidogo watu ilikuwa ni ngumu kutoboa. Lakini sasa hivi naona kabisa game iko wazi, kuna vitu vingi havifanywi. Kuna yani kwa sababu muziki sasa hivi imekuwa watu kama wanaangalia tu labda style moja hivi. Kwa hiyo nachokiona mimi kwenye game kuna nafasi kubwa tu ya mtu kufanikiwa endapo tu atakaza na akapata management ambayo ina mipango ambayo ni thabiti kabisa. Game naona iko wazi.
Iko wazi, kila mtu anaweza akafanya jambo.
Yeah. Kila mtu anaweza akafanya kitu chake na kikafika mahali.
Endapo tu mko organized, unajua tukitoka hatua hii tufate hii, tukitoka hii tufate hii, tufanye hiki hiki tuache. Yes.
Okay. So bila shaka umejipanga sasa hivi ama bado kwamba vitu bado?
Actually nafikiri mpaka napofikia sehemu ya kusema hivi nimejipanga. Nafikiri kitu pekee nachomiss ni hicho tu kimoja, na ambacho ni kilio changu kwa Mwenyezi Mungu ifikie wakati ambao anisikie. Yes, kwa nafikiri tu tukishapata watu ambao tunaweza kufanya nao kazi, kila kitu kiko tayari.
Okay. Na kama ulivyoahidi kwamba kila kitu kipo tayari, as soko mshaliona, project unazo, uwezo wako umeupima na kila kitu umekiona kiko okay. Katika wasanii ambao tunao sasa hivi hawa ambao wamechukia wapya, tukizungumzia kizazi, wewe pia ni kizazi labda tuseme cha kuna Marioo ama sio kizazi hicho kwako wewe, labda tu.
Probably inawezekana, lakini kwa sababu kuna mahara mimi sikuwahi kuwa nimeweza kufika, inaweza kuwa ngumu mimi kujipima na mtu mwingine yoyote. Japokuwa nimewahi kuwa nimesikika na nini, lakini ni ngumu sana kunipima na mtu yoyote kwa sababu project tunayozungumzia hapa imetoka kabla akina Marioo, kabla akina nani. Yaani watu wengi sana ni watu ambao walikuwa wako nyumbani wananiangalia mimi ninachokifanya. Kwa hiyo ni ngumu kujipima nao sana, lakini naweza nikasema ni kizazi hicho hicho kwa sababu ya age, makamo yangu na vitu kama hizo. Yeah.
So far unawaambia nini mashabiki kutokana na hiyo hali na vitu vingi umesema vinakuja? Unawaahidi nini sasa mashabiki wako wa muziki?
Kikubwa ni kwamba wategemee mambo mazuri actually, kwa sababu I know and I'm so sure kwamba kwa wakati ambao niko nao na moto ambao niko nao, naamini na maombi nayofanya, kila kitu kitaenda sawa, alafu then ni wao tu kunipokea kwa uzuri, kunishauri pale ambapo wanaona hiki hakiko sawa. Mtu asisite kushauri kwamba okay, bado sijaribu kufanya hiki au hicho, ungeacha hiki, unajua, kwa sababu mwisho wa siku kama unafanya muziki lakini waamuzi wa mwisho ni Mungu na watu. Yaani unaweza kuwa unafanya muziki mzuri kabisa lakini watu wakiamua kukupa mgongo ni wamekupa mgongo na hauna kitu utafanya.
Kabisa kabisa.
Yes, unaweza kuwa unafanya muziki mzuri lakini Mungu akiamua, bwana wewe sikiliza, wewe kaa pale kwanza sikilizia bwana. Hata upige magoma 100 kwa siku, watu wanapisha.
Hamna.
Kwa hiyo kitu pekee naomba ni mapokezi, ushauri na vitu kama hizo.
Okay.
Yeah.
Yeah, okay. So lakini kuna wasanii wengine walipenya penya bila hata management kwa ngoma kali fulani, tunaona kama kuna lodi wakaanza kupostiwa postiwa. Same to you, unaweza ukajaribu pia njia hiyo, ngoma kali na nini, hata kwa timu ndogo uliokuwa nayo, kwa kutumia creativity yako unaweza ukatoboa, ama ni ngumu sana kiasi hicho?
Actually naamini kwenye hiyo kitu pia, lakini na ndio maana nilitanguliza kusema ni mara chache sana itokee ufanikiwe ukiwa peke yako, na mara nyingi ninachokiogopa mimi huwa ni kitu kimoja. Ni sawa sana mtu anayeingia darasani akiamini tu ana akili, lakini kama hauna yale mahitaji ya shule itakuwa ni ngumu wewe kuendelea. Kuna darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano mpaka darasa la saba. Kutoka hapo kuna level zingine zinaendelea. So sawa, umeingia darasa la kwanza. Haya, kutoka hapo kwenda mbele unafanyaje? Unatakiwa ule, unatakiwa ufanye vitu vingine vingi. Ndio maana nikasema still bado management ni kitu muhimu sana kwenye music ya sasa hivi. Hata kama umefanikiwa umefika sehemu fulani, kama akili yako imejifunga kuamini hapa nilipo ndo mwisho, itakuwa ni ngumu sana kuendelea. Kwa hiyo mi focus yangu ni kufanya huu muziki kwenye level ambayo naona okay, I'm comfortable to do it, niko comfortable kufanya hiki kitu nachokifanya, na wapo watu ambao wanasimamia vitu vingine, mimi ni focus tu na muziki.
Okay.
Yes.
So unawaambiaje sasa wadau wa muziki ambao mara nyingi wamekuwa wakiangalia wasanii wapya kama hivi na kusupport?
Actually ni wao kuchagua kipi wanataka, kwa sababu ujue sio kila mtu unaweza ukavibe naye. Na naamini pia hivi vitu vinaenda like a family thing. Yaani lazima ukae na mtu ambaye mnaelewana na nini, wakiona tunafaa kufanya kazi, unakaribishwa, milango iko wazi. Yeah.
Okay. No, na katika wasanii wapya wapya nani kidogo unamwangalia kwa jicho tofauti kidogo?
Actually kila mtu,
Unajua unasikiliza wengi lakini kuna mmoja unasema fulani.
watu wengi wanafanya vizuri, lakini kusema fulani hasa exactly ni ngumu. Mi kwa sababu najua muziki ni kitu kimoja ambacho kila mtu anapokuwa anaachia kazi yake anategemea kuiona mahali fulani mbali sana. Mwisho wa siku watu wanaoamua huwa ni mashabiki mtaani, ndo wanaamua, wewe tunakupitisha, wewe sio, lakini sio kwa sababu ya uzuri wa ngoma. Na vitu vingine tu vinaenda na Mungu, na ndio maana kuna wengine mpaka anatumia njia za kishirikina na vitu kama hizo. Kwa hiyo mimi nawasikiliza wote na and actually napenda tu muziki mzuri. Wengi wanafanya vizuri na naelewa juhudi zao kwenye hilo swala.
Unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii sasa?
Mimi napatikana kwenye Instagram natumia Sentano Boy, TikTok natumia Sentano Boy 26, actually YouTube natumia Sentano Wanaweza kunipata kupitia hizo.
Shukrani sana Sentano.
Shukrani sana.
All the best, bro.